Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Zuchu pamoja na Romy Jons. Zuchu bana alikuwa anafanyiwa refresh na alikuwa anafanyiwa interview na Wasafi, na akawa ameulizwa baadhi ya maswali kwamba Zuchu bana, inasemekana ulikuwa na mshikaji wa Kifilipino, ulikuwa na mshikaji ambaye ni mpenzi wako anatokea Filipino kule, unaona enzi zile za shule shule mnasoma. Umeona? Sasa Zuchu akasema kwamba akashangaa sana kwanza, unajua zile. Sasa Zuchu akasema kwamba katika maisha yake ya mahusiano toka amekuwa mpaka amefikia hatua toka amejielewa, amebarea, ameshafikia point ya kuitwa msichana mpaka sasa alivyofikia, anakwambia yeye alishawahi kudeti na mwanaume mmoja tu mweupe. Mwanaume mmoja tu mweupe, manake waliobaki wote ni weusi. Amedeti na wanaume weusi, na kipindi hicho anakwambia kipindi ana date na mwanaume mweupe mmoja ilikuwa ni kipindi cha shule, mpenzi wake nini hivi, mshikaji mmoja hivi, ambaye ni siri yake mwenyewe. Lakini toka alipoachana na mwanaume ambaye ni mweupe mmoja, aliendelea kudate na watu ambao ni weusi mpaka sasa hivi. Sasa Romy Jons baada ya kupata vile, kwanza hem tusikize kwanza hiyo interview akiwa anafanyiwa mwanadada Zuchu, alafu tuone Romy Jons alikuja kusema nini.
Basi faili lilokuwepo ni kwamba Zuchu kakutana na mke wa Kifilipino, sio Kifilipino, sio wa
Nikwambie, kwenye maisha yangu nimewahi kudate mvulana mweupe mmoja tu ambaye ilikuwa unajua vile uchumba cha shule, huyo tu, unless otherwise wote ni black people. Na so far sipo kwenye mahusiano for the longest time.
Kama unavyosikia, baada ya kusikia hivyo, Romy Jons akaja kusema kwamba, akaandika anasema kwamba wote waliokuwa nao sasa hivi ni weusi na anao wengi mdogo wangu Zuchu, mashallah. Kwamba sababu Zuchu mwenyewe anasema kwamba walio asivi ambao ana date nao, waliobakia wote kumtole mwanaume ni weusi. Kwa hiyo Romy Jons akatafasiri kwamba anao wengi, yani maana yake ana date na wanaume wengi. Sasa Romy Jons akasema kwamba wote aliokuwa nao kwa sasa ni weusi, anao wengi mdogo wangu Zuchu, mashallah, Mwenyezi Mungu amsaidie kwamba anao wanaume wengi. Juma Lokole akawa amekuja kuchukua ile comments ya Romy Jons na kuja kupost na kusema kwamba ila kakake na Diamond hapana, wewe sikuwezi. Wewe aje kusema kwamba kama unafikiri alarm yako ya kwenye simu ndo inakuamsha, basi jaribu kuiweka karibu na sikaandika nini hapa. Unasema kwamba Romy Jons sometime analopokwa tu huyu mshikaji huyu, akili yake anajua mwenyewe. Wanasema kwamba siku hizi analopoka sana mshikaji. Wanasema kwamba tutajua tu mwaka huu. Wanasema kwamba eti walijua kwamba tulijua sisi ni bikra kumbe aishagatumika. So kwamba hadi kasema mashallah. Wanasema kwamba huyu kakake na Diamond kuna muda dishi na yumba, mimi mwenyewe hata simuelewi. Wanasema kwamba wewe bwana harusi, si ulisema Zuchu ni bado kabisa ni kigori, hajawahi kukutana na mwanaume. Lakini yeye Zuchu alisema kwamba ni muda mrefu hajakutana na mwanaume, lakini sio kwamba hajawahi kukutana na mwanaume. Alisema kwamba sasa hivi ni almost mwaka mmoja hajakutana na mwanaume. Kwa hiyo bado yani ameamua kutulia. Unaona, hana mahusiano ambayo ya kusema kwamba mimi na date na mwanaume, almost mwaka mmoja katulia. Kwa hiyo yale mengine yote kashaweka pembeni kabisa, anasubiri aje mwanaume ambaye ni special. Na mara nyingi mwaga anasema kwamba ukiona mwanamke anasema kwamba mimi nina muda fulani sijadate, na muda fulani ambao sipo kwenye mahusiano, basi huyo mwanamke ujue anataka anataarifu wanaume mjue kwamba yeye yupo single, kama una nafasi mfate. Kwa hiyo lakini wanaume wanakuwa wazembe wazembe sana. Wanasema kwamba ana baraa huyu kaka jamani. Da, haya bana, sema kaka yake RJ wewe ni moto sana. Sio kwamba wanaume weusi ni wazuri sana jamani, saluti kwao. Sio kwamba Romy Jons ana maneno ya kipuzi na pua lake hilo refu kama maiki ya bunge. Sasa kwamba mie sijasikia vizuri hapo eti kwamba sipo kwenye mahusiano for a long time au for the long time. Wanasema kwamba dadangu Amina njoo muone kakako Diamond Platnumz, dada, kakako na kakake Diamond Platnumz anachokiongea. Wanasema kwamba yani Romy Jons bwana mwenzako anapenda, yani Romy Jons bwana mwenzako anapenda wakaka weusi, wana maajabu yao, ndio maana anafurahia sana. Unaona siku hizi hao madada wanakuwa wanasema kwamba madada wakaka weusi, wakaka weusi jamani. Kwa hiyo wakaka weupe kuna changamoto gani?
Mbona mnatuvuruga? Unasema kwamba Dark Stallion kama wazali anasema kwamba dark skin thank you. Anasema kwamba Kaka Romeo hana baya na mtu, yeye ni makavu anakwambia. Anasema kwamba jamani, huyu jamaa huyu ana vituko vyake ukweli, kwamba Rom Jones bana ana komenti zake ambazo zinakuwaga zinaleta taharuki, inavuruga watu, vichwa vya watu, bongo za watu. Kwa sababu kama hapa anakuambia kwamba hivyo okay, mdogo wangu Zuchu hongera sana, kwamba yeye Zuchu anakuambia nisha date na mwanaume mmoja tu mweupe, lakini walio wengi waga ni weusi, yani ambao waga na date nao, ikitokea labda ameamua kuingia kwenye mahusiano anakuwa na mwanaume mweusi. Kwa hiyo Zuchu kwa hali hiyo anataarifu ya kwamba wale wanaume weupe mkienda kumtongoza hatakubali, kwa sababu yeye anapenda ngozi nyeusi, anapenda mwanaume mweusi. Kwa hiyo ndo kwa haraka haraka mimi nimeelewa hivyo. Kwa hiyo ukijitokeza pale ukasema kwamba mimi niende kwa Zuchu alafu unajiona kwamba wewe sio mweusi, inakuwa ni changamoto kwako, hutakubaliwa. Huyu anasema kwamba Juma Lokole, kakake na Diamond bana ana akili za ajabu sana kiukweli. Kila siku mimi huwa hata simuelewi anamaanisha nini. Huyu anasema kwamba jamani, mbona ni hatari sana hii. Kwa hiyo Zuchu, juzi tulisema kwamba wewe haujatumika tena, leo hii una wanaume wengi weusi. Yeye alisema kwamba ana muda hajakutana mwanaume kimwili. Kwa hiyo sio kwamba hana mwanaume, hajakutana naye, huenda mume wake hata yuko nje au ni mwanajeshi yuko vitani kule, hatujui, lakini sio kwamba hajawahi kukutana mwanaume, ashakutana mwanaume tena sana, na kutoka enzi za shule, kwa sababu kama mwanaume wake wa kwanza alikuwa bado yuko anasoma, huwezi jua labda ni shule ya msingi, sekondari, ndio mwanaume wake wa kwanza mweupe. Kwa hiyo na yeye pia ni miongoni mwa wadada ambao unaweza kusema kwamba eti hajawahi kukutana na mwanaume, alishakutana nao sana. Sema tu ni kwamba kujiheshimu. Unajua kujiheshimu wewe hata kama usha kufanya vitu vya ajabu huko nyuma, kuna kupa thamani fulani hivi. Kwa hiyo Zuchu anajiheshimu, ndio maana yuko hivyo. Naona kama vile kadada fulani ambako hakaja kukutana na mwanaume. Unasema kwamba dada yangu Amina, okay, nimerudia comment, anasema kwamba Rom Jones ana maneno ya kipuzi sana wakati mwingine. Hivi waga unatoa wapi maneno ya unatoa wapi maneno ya kuandika hivyo wewe Rom Jones? Unakera sana unajua sometime. Sio vizuri, lakini naomba uelewe hilo. Lakini anasema kwamba ana baraa sana huyo kaka jamani. Du, kila siku ni yeye tu. Hivi ana tatizo gani huyu? Lakini RJ the DJ. Lakini ndo kazi yake hiyo, huwa ni comment zake za kuandika hivyo, anachekesha kama kawaida. Uona maoni gani? Kuweka comment yako sisi nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe na kuturn on notification zote ili kila tunapokupostia na kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Ja akibless.